Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alayhi salam kana fi batni lhut ayaman, ilikuwa yuko katika tumbo la samaki ambao kwamba samaki yule anaitwa chewa. Nabii Yunus alayhi salam hakuingia katika tumbo la samaki yaum ama yaumain, bal ayaman, sio siku wala sio siku mbili, ayaman, masiku, siku nyingi yupo katika tumbo la samaki. Ni kitu gani ambacho kwamba kilichomuokoa? Ni kitu gani ambacho kwamba kilichomhifadhi katika tumbo kama lile? Ni pale aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alipomtaja Mwenyezi Mungu wakati yuko katika tumbo la samaki. Kwanza fikiria ilikuwa kila namna gani, akinywa namna gani, akipumua namna gani, sehemu mahala padhiki, sehemu pagiza, yote ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Nabii Yunus aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake, dua yake tukamjibia, tukamtoa sehemu ya giza. Wakadhalika nunjil mu'minin, na kwa namna hii, kwa mpangilio huu nitawaokoa hata waumini. Sasa baada ya kuleta dhikri kama hini, Mwenyezi Mungu kamwambia yule samaki, nenda kamtapike katika ufuo wa bahari. Samaki kaja paka ufuo wa bahari katapikwa. Baada ya kutolewa Nabii Yunus alayhi salam, hayakuishia hapo ndugu zangu Waislamu, kama wengi wetu tunavyojua kwamba katapikwa katika ufuo wa bahari basi akaisha. Hayakuisha. Mwenyezi Mungu faqala Allahu ta'ala ikhbaran an Yunus alayhi salam falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Mwenyezi Mungu ampa habari Nabii Yunus baada ya kutapikwa katika ufuo wa bahari. Mwenyezi Mungu anamwambia falaula annahu kana min almusabbihin, lau Nabii Yunus hangekuwa ni miongoni mwa kumsabih Mwenyezi Mungu katika lile tumbo la samaki, Mwenyezi Mungu asema la labitha fi batnihi, tungemlaza katika tumbo la samaki ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya Kiyama. Ina maana siku ya Kiyama watu wanafufuliwa, wanatoka katika makaburi. Ingekuwa kabri ya Nabii Yunus ni tumbo la samaki, lakini kilichomwokoa yeye ni nini? Ni dhikrullah, utajo wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu asema wakadhalika nunjil mu'minin, sio kwamba hivi nimemfanya Nabii Yunus kwa kuwa ni mtume wangu. Mwenyezi Mungu asema wakadhalika nunjil mu'minin, na kwa namna hii, ni kwa mpangilio huu, kwa tukio hili nitawahifadhi hata waumini wale watakaoshikamana na utajo wangu. Kwa hivyo hata mimi na wewe ikiwa tutashikana na dhikrullah, Mwenyezi Mungu atatuokoa na atatuhifadhi wakati tumepatikana na balaa.